السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بتوفيق الله تبارك وتعالى وقدرته ومشيئته tunaendelea na darasa yetu ya mwisho ambayo ipo katika daura yetu, daura ya al-Imam Ahmad ibn Hanbali. Tunamalizia insha Allah tukiwa tupo katika Sunanu An-Nasa'i lil-Imam Abi Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib An-Nasa'i rahimahullah ta'ala, na hii itakuwa ndiyo darasa ya mwisho insha Allah kwa mujibu wa siku ambazo tulizipanga za kufanya daura yetu, na daura yetu itamalizia na kitabu At-Tahara ndani ya Sunanu An-Nasa'i, tukiwa tupo katika hadithi ya 310 mlango 194, babu badii tayammumi, mlango ambao unazungumzia kuanza kwa tayammum. Tayammum ilianza wakati gani? Kwa hiyo watu wajua tuko na kutayammum, lakini kulianza lini? Hadithi yasimulia Imam An-Nasa'i qala akhbarana Qutaybah an Malik an Abd al-Rahman ibn Qasim an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah amridhia asema, kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulitoka sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ba'd asfarihi, katika baadhi ya safari zake, hatta idha kunna bilbaidai, mpaka tulipofika mahala kunaitwa Albaida au Dhati aljaish au Dhati aljaish. Hizi ni sehemu mbili ambazo zipo katika mji wa Madina, ziko baina ya Madina na Khaibara. Kwa hiyo rawi hajui kama ni yani Albaida au Dhati aljaish. Aisha radhiallahu anha asema, inqata'a iqdu li, kikakatika kidani changu. Faaqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala iltimasi, Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasimamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na akasimama kwa ajili ya kukitafuta hicho kidani. Aqama an-nas ma'ahu, na watu vile vile wakasimama na wao pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walaisu ala ma'in, wala watu walikuwa hawana maji. Walaisu ala ma, walikuwa hawako katika maji, sio wapo sehemu labda kuna maji, walikuwa hawana maji, hawapo katika eneo ambalo lina maji ya kuweza wao kujitaharisha. Kwa hiyo walaisu ala ma, hawapo katika maji. Walaisa ma'ahum ma'un, na wala wao hawana maji. Kwa hiyo hawapo karibu na mto wala hawana maji. Faata nnasu Aba Bakrin radhiyallahu anhu, watu wakaja kwa Abu Bakar, faqalu, wakasema, ala tara ma sana'at Aishatu, huone kile ambacho kwamba kakifanya Aisha. Aqamat bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa binnasi, amemsimamisha Mtume sallallahu alayhi wasallama na amewasimamisha watu. Walaisu ala ma'in walaysa ma'ahum ma'un, wao hawapo katika maji, karibu na maji, wala hawana maji. Fajaa Abu Bakri radhiyallahu anhu, akaja Abu Bakar Allah amridhie, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wadi'un ra'sahu ala fakhidhi, ameweka kichwa chake juu ya paja langu. Waqad nama, Na alikuwa ameshalala. Faqala, akasema, yani Abu Bakar, habasti Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wannas, umemzuia Mtume sallallahu alayhi wasallam na watu, walaysu ala ma'in, hawapo katika maji, walaysa ma'ahu ma'un, wala wao hawana maji. Qalat Aisha, Aisha radhiyallahu anha akasema, fa'atabani Abu Bakrin, akanigomba mimi Abu Bakar. Waqala ma shaa Allahu an yaqula, akasema kile ambacho kwamba Allah kakitaka kusema kakisema. Wajaala yat'unu biyadihi fi khasirati, akawa yat'unu, yani maana yake ananitoga kidole chake kwa mkono wake, fi khasirati, katika nyonga yangu. Fama manani, hakuna kitu kilichonizuia min ataharuki, kutingishika, illa makanu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ala fakhri, mwili wote ulikuwa ukitingishika isipokuwa pale alipolala Mtume sallallahu alayhi wasallam katika paja langu. Fanama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akalala Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta asbaha ala ghairi ma'in, mpaka akaamka hali ya kuwa hakuna maji. Faanzala Allahu azza wa jalla ayata tayammumi, Allah tabaraka wa taala akateremsha aya ya tayammum. Faqala Usaid ibn Khudairi, akasema Usaid ibn Khudairi, ma hiya biawali barakatikum ya ala Abi Bakrin, hii siyo baraka yenu ya kwanza enyi watu wa Abu Bakar. Qalat, akasema faba'athna albaira alladhi kuntu alayhi, tukamtuma albaira yule ambaye, yani tukamwagiza yule mnyama ambaye mimi nilikuwa niko naye. Fawajadna al-iqda tahtahu, tukakuta kidani kiko chini yake. Wallahu a'lam, kana kwamba mnyama alikuwa yuko mahala pake, ima iwe kidani kilimganda mnyama au kidani kilianguka sehemu ambayo alikuweko mnyama huyo. Wallahu a'lam. Hadithi ya simu ya Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Babu tayammumi fil hadari, mlango wazungumzia kutayammam fil hadari, katika mji, yani mtu akiwa hayupo kwenye safari. Hadithi 311 asema Imam an-Nasa'i قال أخبرنا الربيع بن سليمان قال حدثنا شعيب بن الليث عن أبيه عن جعفر بن ربيعة عن عبد الرحمن بن هرمز عن عمير مولى بن عباس أنه سمعه يقول أقبلت أنا وعبد الله بن يسار مولى ميمونة، nilikwenda mimi pamoja na Abdullah ibn Yasar au Abdullah ibn Yasar مولى ميمونة حتى دخلنا على أبي جهيم بن الحارث بن السمة، tukaingia kwa Juhaim ibn al-Harith ibn Simmati al-Ansari. Faqala Abu Juhaim aqbala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min nahwi bi'ir al-Jamal, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitokea pande za Bi'ri al-Jamal, ni sehemu maarufu katika mji wa Madina. Walaqiyahu rajulun, akakutana na mtu, fasallama alayhi, akamsalimia. Falam yarudda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumrejeshea salamu. Hatta aqbala ala aljidari, mpaka akaelekea katika ukuta. Famasa biwajhihi wa yadayhi, kapangusa uso wake na mikono yake. Thumma radda alayhi salama, kisha akamrejeshea salamu. Na hii ni nukta ambayo vile vile amezungumza Sheikh al-Allama Ibn Uthaymeen katika risala ya kimaarufu inayozungumzia masala ya udhu pamoja na sala na kukoga, kuhusiana na mtu kutayammam katika ukuta ikiwa una vumbi au ikikosekana, basi anaweza mtu kuletewa mchanga katika sehemu aweze kutayamamia, kama ni mgonjwa hawezi kutembea na mfano wake. Kwa hiyo tayammum imethibiti fi safari wa fil hadari, Mtume akiwa yuko katika safari na akiwa yupo majumbani. Hadithi ameisimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Babu tayammumi fil hadari, kutayammam mtu akiwa yuko katika nyumba majumbani. Huu mlango na ule ambao umepita unafanana, kana kwamba unafanana, Kwa hiyo huu uliopita ni kutayammam katika alhadar, na huu ambao kwamba unafuata ni kutayammam katika hadar. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Asema Imamu An-Nasa'i hadith 312, qala akhbarana Muhammad ibn Bashar qala hadathna Muhammad qala hadathna Shu'bah an Salamah an Dharr an ibn Abd al-Rahman ibn Abza an abihi anna rajulan ata Umara, kuna mtu alikuja kwa Umar, faqala, akasema inni ajnabtu, mimi nimepata janaba, falam ajid almaa, sijapata maji. Qala Umar, Umar akasema la tusalli, usiswali. Waqala Ammar ibn Yasir, akasema Ammar ibn Yasir, ya amira almu'minin, ewe amira almu'minin, ama tadhkuru idh ana wa anta fi sariyati, kumbuki mimi na wewe tulipokuwa katika msafara, fa ajnabna, sote tukapata janaba, falam najid almaa, tukapata maji, fa ama anta, ama wewe, falam tusalli, ukusali, wa ama ana, ama mimi, fatama'aktu fi turabi, tamarraghtu wa taqallabtu fi turab, nikajigeuza geuza, yani akafanya kama kubiringia na kuogelea katika mchanga kwa ajili ya kuwa ule mchanga uingie katika viungo vyote, akifahamu ikiwa fa illam tajidu ma'an, kama hamjapata maji, fatayammamu saida, basi maana yake watu watayammam kwa ule udongo ambao una vumbi taiba, ambao uko vizuri, yeye akahisi ile ni katika hali ya udhu, wallahu a'lam. Lakini je, janaba kadhalika kama aogelee, kwa hiyo akafanya kama kukoga. Fasallaitu, asema nikasali. Faataina nabiya sallallahu alayhi wasallama, tukamjia Mtume sallallahu alayhi wasallama, fadhakarna dhalika lahu, tukamtajia habari yetu. Faqala, akasema innama kana yakfika, kwa hakika ilikuwa kutosheleza wewe Ammar. Fadaraba nabiya sallallahu alayhi wasallama, inma kana yakfik, inma, kwa hakika kana yakfik, ilikuwa ya kutosheleza wewe. Fadaraba nabii sallallahu alayhi wasallam, akapiga Mtume sallallahu alayhi wasallam biyadihi, kwa mkono wake, ila al-ard, katika ardh. Thumma nafakha fihima, kisha akapuliza. Thumma masa bihima wajhahu wa kaffaihi, kisha akapangusa uso wake na mikono yake. Wa Salama, na Salama shakka, kati ya shaka, la yadri fihi, hajui, ila almirfaqaini, mpaka katika mirfaqaini, au kaffaini, au mpaka katika vifundo vya mikono. Faqala Umar, Umar akasema nuwallika ma tawallait, nuwallika ma tawallait, yani naj'aluka waliyan ala ma tasaddaita lahu min tablighi hadha alhukm wa raditahu linafsik. Ikiwa Ammar unasema hili, basi sisi tunakujalia wewe ndio utalisimamia hili katika hiyo hukumu. Kama mtu akishafanya hivyo tu ndio asali, kama ni sawa basi ni sawa. Qala Imam Ahmad na Bukhari na Muslim mfano wa hii hadithi, yani wameipokea Imam Bukhari na Imam Ahmad na Imam Muslim. Kutayammum sisi ambao tumefundishwa na shekhe amefahamu, basi ni mtu kugonga tu, kishagonga mahala anakunuta. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kupunguza uso na mikono, hivi ndio nilivyofahamishwa mimi. Lakini kabla kwenda kusoma kwa shekhe, kuna shekhe mwingine alinifahamisha, ukishagonga wakati wa kupangusa mikono, ina maana umefahamu vizuri, mtu unapangusa hivi, umefahamu? Yani maana yake hivi, unaanza hapa unakuja hivi, alafu mkono kabla ya kugusana huko, unaona hivi, hii ndiyo kupangusa. Tulifundishwa na mwalimu mmoja ambaye alikuwa akisomesha madhhabi ya Shafi'i, lakini shekhe alichokizungumza basi tu ni mikono, ushapangusa uso, nifahamu vizuri, unachokifanya ni kufanya nini? Kupangusa tu mikono. Tushafahamiana vizuri eh? Lakini hapa hadithi inaonyesha kuwa Mtume alifanya nini? Alipuliza. Kwa hiyo kuna kaifia ambazo zipo. Barakallahu fikum. Sema Imam An-Nasa'i hadithi 313, qala akhbarana Muhammad ibn Ubayd ibn Muhammad qala hadathana Abu al-Ahwas an Abi Isaqa an Najiyah ibn Khufaf an Ammar ibn Yasir qala ajnabtu, mimi nilipata janaba, wa ana fil ibli, na mimi niko na wanyama, falam ajid maa, sijapata maji, fatamaaktu fi turab, nikaogelea katika mchanga, tamauka dabat, kama anavyoogelea mnyama, mnyama anavyo kama punda, nyama yoyote yani katika ile mfano wa kuogelea, sio mfano wa sawa.
Faataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nikaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata kuku shaka kuona kuku achezea mchanga, kuku anaingia kwenye mchanga, Tanzania kama ingia kwenye maji. Faataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema nikaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa akhbartuhu bidhalik, nikampa habari ya hilo. Faqala, akasema inma kana yujzik, ilikuwa kutosheleza wewe, min dhalika tayammum, katika hiyo hali uliyokuwa nayo kutayammam. Hadithi ni sahihi, tumeelewana vizuri. Vile vile kaisimulia Imam Ahmad. Hadithi mlango 197, babu atayammumi fi safari, kutayammam mtu akiwa katika safari. Qala Imam An-Nasa'i rahimahullah, hadithi 314, qala akhbarana Muhammad ibn Yahya ibn Abdillah qala hadathana Yaqub ibn Ibrahim qala hadathana abi an Salih an Ibn Shihab qala hadathani Ubaidullah ibn Abdillah ibn Utbah عن ابن عباس عن عمار قال عرس رسول الله صلى الله عليه وسلم بأولات الجيش. الرس yani aliteremka Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa usiku. Biulati aljaish, biulati aljaish, hii ni sehemu ambayo iko karibu na mji wa Madina. Tumeelewana vizuri eh? Wa maahu Aisha, alikuwa yuko pamoja na Aisha zaujatuhu, mke wake. Fanqata'a iqduha min jaz'i dhafarin, katika kidani chake Aisha radhiallahu anha ambacho kilikuwa kimetengenezwa min jaz'i dhafar. Kwa hiyo kilipokatika, fahubisa nnasu fi ibtighaa iqdiha, watu wakazuilika. Fahubisa nnasu, watu wakazuiliwa, fi ibtighaa, katika kutafuta, fi ibtighaa iqdiha, katika kutafuta kidani chake, dhalika hicho, hata adaa alfajr, mpaka alfajiri ikapambazuka. Walaysa maa nnasi maun, watu walikuwa hawana maji. Fataghayyada alaiha Abu Bakri, Abu Bakar akamwambia kauli nzito Aisha radhiallahu anha. Faqala, akasema habasti nnas, umewazuia watu, walaysa ma'ahum maun, hawana maji. Faanzala Allahu azza wa jalla, Allah akateremsha rukhsata atayammumi, rukhsa ya watu kutayammam bisaidi, kwa udongo. Qala faqama almuslimun, wakasimama Waislam maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadarabu biaidihim al-ardha, wakaipiga kwa mikono yao ardhi. Thumma rafa'u aydiyahum, kisha wakanyanyua mikono yao. Walam yanfudu min at-turabi shay'an, wala hawajatoa katika mchanga chochote. Famasau biha wujuhahum, wakapangusa nyuso zao, aidiyahum, na mikono yao, ila almanakibi, mpaka katika mabega. Wa min butuni aidihim ila alabat, na katika matumbo ya mikono yao mpaka katika kwapa. Hii nukta yote inaonyesha, nakumbuka tuko na Sheikh alizungumzia kuwa hii nukta sio sahihi, kuwa wao walipangusa mpaka kwenye nini, mabega na kwenye kwapa. Sawa, tumeelewana vizuri. Mlango 198, babu al-ikhtilafi fi kayfiyati tayammum, uwepo wa ikhtilafu katika namna ya kutayammam. Qala Imam An-Nasa'i hadith 315 qala akhbarana al-Abbas ibn Abd al-Azim al-Anbari qala hadathana Abdullah ibn Muhammad ibn Asma qala حدثنا جويرية عن مالك عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أنه أخبره عن أبيه عن عمار بن ياسر قال تيممنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، tulitayammam sisi na Mtume sallallahu alayhi wasallam biturabi, kwa mchanga. Famasahna biwujuhina, tukapangusa nyuso zetu, wa aidina, na mikono yetu, ila almanakib, mpaka katika mabega. Babu naw'in akharu min atayammumi wan-nafkhi fil yadayn, aina nyingine ya kutayammam na kupuliza katika mikono miwili. Hadithi 316 qala Imam An-Nasa'i akhbarana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Abd al-Rahman qala hadathana Sufyan an Salamata an Abi Malik wa an Abdillah ibn Abd al-Rahman ibn Abza An Abdurrahman ibn Abza qala kunna inda Umar, sema tulikuwa sisi kwa Umar. Faatahu rajulun, akamjia kijana, faqala, akasema ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, rubama namkuthu shahra, kwenda sisi tutakaa mwezi wa shahraini, na miezi miwili, wala najidu lmaa, wala tupati maji. Yani rubama namkuth, kwenda sisi tunakaa shahra, mwezi wa shahraini, na miezi miwili, wala najidu lmaa, wala tupati maji. Faqala Umar, Umar akasema, amma ana, ama mimi, idha lam ajid lmaa, nilipokosa maji, lam akun liusallia hatta ajida almaa, ilikuwa sisali mpaka nipate maji. Faqala Ammar ibn Yasir, ama ana, ama mimi, idha lam ajid almaa, ikiwa sijapata maji, lam akun liusallia, sisali hatta ajida almaa, mpaka nipate maji. Faqala Ammar ibn Yasir, akasema Ammar ibn Yasir, atadhkuru ya amira almu'minin, unakumbuka ewe kiongozi wa waumini, haithu kuntu bimakani kadha wa kadha, pale nilipokuwa sehemu kadha wa kadha, wa nahnu nar'a al-ibla, na sisi tunachunga al-ibla, ngamia. Fatalamu anna ajnabna, unakumbuka tulipata janaba. Qala naam, akasema ndio. Fa amma ana, ama mimi, fatamarraghtu fi turab, kaogelea katika mchanga. Faataina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tukamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhahika, akacheka. Faqala, akasema, in kana as-sa'idu lakafika, mchanga ulikuwa unakutosheleza wewe. Wadaraba bikafaihi ila al-ard, akagonga kwa mikono yake katika ardhi. Thumma nafakha fihima, akapuliza. Thumma masaha wajhahu wa ba'da dhira'aihi, akapangusa uso wake na sehemu katika dhiraa yake. Faqala, akasema, ittaqillah ya Ammar. Umar akasema, mchi Allah ya Ammar. Faqala, akasema, ya amira almu'minin, e kiongozi wa waumini, in shita lam adhkuru, kitaka si hadithi. Qala, akasema, la, hapana, walakin nuwallika min dhalika ma tawallait, sisi tunakuwakilisha katika kile ambacho kwamba umejiwakilisha. Yani yote atakayefanya hivi jukumu la kwako. Hadithi amesimulia Imam Ahmadi na Imam Abu Daud, anasema sahih duna qawlihi wa ba'da dhiraihi. Mlango wa 200 hadithi 317. Qala Imamu An-Nasa'i rahimahullah, babu naw'un akharu min at-tayammum. Qala akhbarana Amr ibn Yazid قال حدثنا باز قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم عن ذر عن ابن عبد الرحمن بن أبزى عن أبيه أن رجلا سأل عمر بن الخطاب عن التيمم فلم يدري ما يقول. Kuna mtu alimuuliza Umar ibn al-Khattab kuhusu tayammum, hakujua Umar aseme nini. Faqala Ammar, Ammar akasema, atadhkuru haithu kunna fi sariya, unakumbuka kunna haithu kunna, pale tulipokuwa fi sariyatin, katika msafara. Fajnabtu, nikapata janaba. Fatamaaktu fi turab, nikaogelea katika mchanga, kujibiringisha katika mchanga. Faataitu nabia sallallahu alayhi wasallama, nikaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema, inama yakfika hakadha, kwa hakika kutosheleza wewe kama hivi. Wadaraba Shu'batu biyadaihi ala rukbatayhi, Shu'ba akapiga katika mapaja yake. Wanafakha fi yadaihi, kapuliza katika mikono yake. Wamasaha bihima wajhahu wa kaffaihi maratan wahida, akapangusa uso wake na viganja vyake mara moja. Yani alipiga mara ngapi? Mara moja.